Bwana ainuliwe, imbeni.
Tosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Niko na furaha sana kama kibongo aliyepata meno leo. Naona hapa tuko na watu wapya wapya, eh? Mungu ametubariki hapa, naona ndio mbarikiwa pale.
Ndio.
Na kazee kwa pale. Bwana asifiwe kazee. Bwana asifiwe tena kazee. Yes, I'm back Mutinda Kilongozi, Pastor Mutinda Kilongozi. Najua kwa nini mnashangaa ati leo nimeingia kwa kanisa. Mimi nakuanga mtu wa kanisa bwana. Mimi ni mlove in church, na pastor ameamua kwenda nyumbani, ameamua niachie. Unajua economy ni mbaya, singekosa kushikilia. Watu wawili watatu watoa ushuhuda. Si ndio? Ndio. Nataka tuanze hapa na lady hapo. Na unajua ladies first. Ndio. Watu wako na mwana. Welcome. Haraka haraka bwana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Fred Nafula.
Amen.
Mimi asubuhi nimeamkia hapa asubuhi kuja kanisa. Nikakuja kanisa siku hata na pesa, hata siku nimekunywa hata tu chai peke yake. Lakini Bwana Yesu amenionekania
Ngoja.
Ngai onekaniwe.
tukiwa hapo nje ya kanisa, pastor akarusha tu ngiri moja nikaokota. Si hapo Mungu ameniona.
Karibu karibu.
Amen sana na mbarikiwe sana.
Acha tusikie mambo ya kazee pale. Kazee, welcome.
Yeah.
Huyu ni wa nyumbani huyu.
Oh.
Na Yesu ataiwe.
Amen.
Ataiwe.
Amen.
Unajua mimi nimetoka huko Ushango.
Oh.
Nimetoka Ushango huko Machakos. Sasa mimi nimeona badala nikae huko, nimepanda tu ngazi ya Mudhanga nikafika.
Yo.
Asanteni.
Bwana asifiwe. Amen. Let's stand up for the place and worship. Cha kutumaini sina zangu kuziosha. Bwana asifiwe. Amen. Uko tayari kupokea upepo wa Mungu? Uko tayari? 1 2 3 jalala. Biashara bwana. Sasa ile kitu inaniuma na inanikanganya sana na nimeona ni madharau sana. Kondoo wangu kuna mtu mmoja hivi amekuja. Nimejaribu kuachilia uwepo wa Mungu aanguki. Na unajua anaharibu biashara wewe. Unimagine mtu wewe umekuja kwa kanisa wakati unahubiria watu unaambia uwepo wa Mungu na yeye aanguki. Alafu anasema ati hajui kama watu wanaanguka. Anaharibu biashara bwana. Hiyo ni kuharibu biashara ya mtu bwana. Na hiyo ni madharau sana. Na nimekasirika sana na ndaambia pastor yule mkubwa. Ndaambia diocese. Washirika, asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Mwende na salama.
Amen. Barikiwa pia wewe.
Barikiwa sana.
Barikiwa.
Next time ongeza sadaka.
Sawa.
Muongeze sadaka. Ondieki, chukua hizi mbili kidogo kidogo. Hebu kuya. Kuya. Hebu nikuulize. Hebu nikuulize Ondieki. Kuna mtu mmoja alikuwa amekaa hapa na haribu biashara. Eh? Nani alikuja na yeye anaharibu biashara hapa? Unaona huyu jamaa anguki. Nimejaribu kuteka yeye hata anguki bwana.
Mtumishi, next time nitajaribu niongee na yeye.
Usiingize watu hapa hawajui biashara gani tunaendeleza hapa. Sio ni kama mtu kama huyu anajaribu kuteka yeye anaharibu biashara.
Mtumishi, nitakuhakikishia kana kwamba nitaongea na yeye.
Si ndio? Si ndio? Tusiharibu biashara, si unajua? Sio watu unashiba bwana.
Sawa sawa, asante mtumishi.
Si ndio?
Nitaongea na yeye. Haya.
Kasi mzuri sana.
Haya, asante.
Tunaleta watu wengi.
Haya.